Watu wote na tumsifu Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana.
Enyi watu wote na tumsifu Bwana.
Enyi watu wote na tumsifu Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana.
Enyi watu wote na tumsifu Bwana.
Enyi watu wote na tumsifu Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Siku ya leo kwetu sisi wanakwaya ni siku ya shukurani. Kwa unaweza ukaona watu hawa hapa ukadhani labda ilikuwa tu rahisi. Hapana, ila ni Mungu peke yake ametusaidia mpaka tumesimama kufikisha siku hii ya leo. Na ndiposa tukasema tusikae kimya, tuje turudishe shukurani kwa Mungu, tuseme asante. Na niseme nilishukuru kanisa kwa sababu kama sio ninyi kanisa, sisi tusingeweza kufika hapa tulipo. Ni kwa maombi yenu, kwa sapoti zenu, pale tulipokuwa tukiimba mlitushika mkono, hamkujua tu, lakini hicho kilikuwa kichocheo kikubwa kwetu hata kujipa moyo na kupambana zaidi, na hatimaye tumefika hapa tulipo. Tunasema asanteni sana kwa sapoti yenu. Amina. Lakini pia nimshukuru Baba Askofu na mchungaji kwa sababu walikuwa bega kwa bega pamoja na sisi, hasa kutusaidia mpaka sasa tumefikisha, tuna nyimbo 6 tumerekodi, ni kwa sababu ya kutushika mkono. Sina mengi zaidi ya kusema, lakini naye mwenyekiti kiongozi wangu, katibu hayupo, napata dharura, kwa ninaye mwenyekiti mahali hapa anaweza kusema mawili naye kumshukuru Mungu vile anavyoona. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Tunaposema BHC kwaya, maana yake ni kwaya ya kanisa, na wewe ni mmoja wapo ambaye unasababisha sisi tuweze kusimama mahali hapa. Naona mwalimu tu amevivua na furaha, lakini na mimi pia nilikuwa mmoja wapo ya walioanzisha wanakwaya wa kwanza kabisa, na mimi nilikuwepo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mahali hapa. Amina. Nairobi anasema na mimi nilikuwepo mwanzoni kabisa. Na tukikumbuka Nairobi pia na mama alikuwepo mwanzoni kabisa wakati tunaanza. Kwa hiyo walikuwepo hao. Yaani hata sasa hivi tunavyoendelea bado mama yuko nyuma yetu anaendelea kutusukuma kwamba muendelee kusonga mbele, nyinyi ni wanangu, muendelee kusonga mbele. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunamshukuru Mungu. Yaani unajua mara ya kwanza, wiki ya kwanza na ya pili, nilikuwa nikija kwenye kwaya naangalia nasema hii kwaya naona inaenda kufanya nini? Inaenda kutushinda. Kwa sababu naona watu wanaokuja hawapo, yani tuko wanne tu. Sasa namwangalia mwalimu anavyokazana kutufundisha, afu watu wenyewe mimi hata kuimba nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikawa namwangalia mwalimu sasa, ila mwalimu mwenyewe anakazana. Yaani unaona kabisa anajua hapa naenda sehemu fulani. Lakini mimi nikiangalia naona hatufiki hata mwezi wa tatu. Lakini leo tunavyoadhimisha mwaka mmoja naona kuna kitu tumefanyika. Lakini kipekee kabisa ni mshukuru mwalimu, lakini washukuru kwa yetu mnaiona hii ni kwaya ya kanisa, lakini tunao wababa wawili tu. Ni kwamba ni wajasiri, ni watu wajasiri ambao wameweza kusimama na kuimba miongoni mwa mama wote hawa. Hii ni kwaya ya kanisa, lakini tunao hawa hapa. Hawa ni wababa wajasiri sana ambao wameamua kusimama kumuunga mkono mchungaji kwamba hii ni kwaya ya kanisa kwa sababu inabeba watu wote. Kwa hiyo hawa wanawakilisha wengine ambao hamjajiunga na kwaya, lakini bado tunasema karibuni pia kina baba muweze kusupport kwaya ya kanisa ili tuweze kusongesha mbele maono ya mchungaji wetu. Amina. Mungu awabariki. Lakini pia niseme tu Kwa sababu tunatimiza mwaka mmoja, baadaye tutakuwa na keki, tutakata keki. Kwa hiyo naomba wewe uliyefika mahali hapa, yani usiondoke bila kuonja keki ya mwaka mmoja wa BHC Choir. Amina.
Hallelujah.
Na ikimpendeza Mungu tunaweza tukawa na soda pia. Basi usiondoke bila kunywa soda yetu ili kusherehekea pamoja na sisi katika kukamilisha mwaka mmoja wa BHC Choir.
Oh yes.
Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Amina, na tupo tayari kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Amina.